Mbona wengine mnaangalia chini? Ehe. Darasa saba yumo humo? Darasa saba hakuna eh? Form 1 ndio wamo mpaka chuo, si ndio? Kristo tumaini letu. Sasa tunataka tujiulize mambo, na haya ni mambo ambayo tunakwenda tunahitaji tuyajue, sawa eh? Tunahitaji tuyajue. Kwa nini tunahitaji tuyajue? Kanisa linahitaji tuyajue. Mtu akisema mahusiano unaelewa nini? Ehe, nani? Nani ana volunteer? Mahusiano ni nini? Ukisikia mtu anasema mahusiano, nani anajua? Ah, watoto wazuri, najua mnajua. Okay, ehe, yes. Lazima kwanza nisikie wanasemaje wataalamu, mainjinia wa baadaye, madaktari wa baadaye, mapadri wa baadaye, masista wa baadaye. Ehe, mahusiano ni nini? Amina. Ni? Kristo yeye anasema mahusiano ni ukaribu na mtu fulani kwa lengo fulani, si ndio eh? Mahusiano pia unaweza ukawa karibu na Yesu Kristo. Unapokuwa karibu na Yesu Kristo, maana yake unahitaji nini? Unahitaji rehema na neema ya kweli, si ndio eh? Na ukiwa na mahusiano, wewe ni wa kiume, una mahusiano na wa kike, unahitaji nini? Unahitaji nini? Hapo nyewe wakubwa eh? Mnanicheka mimi, si ndio? Unahitaji nini? Eh? Eti wewe ni wa kiume au wewe ni wa kike, una mahusiano na mtu ambaye ni wa tofauti na wewe, unahitaji nini? Au mnataka nijibu mimi, si ndio? Lakini wote si mnajua Kristo. Asiyejua anyooshe mkono juu. Asiyejua. Wewe ukiwa wa kike, yeye wa kiume, afu mkawa marafiki, nyosha mkono juu. Waongo nyinyi. Kristo. Sasa iko hivi, ukiwa wa kiume alafu ukawa na urafiki na mtoto wa kike, kuna mawili au matatu yanaweza katokea. Moja, mnaweza mkawa dada na kaka ambao mnakuwa mnawasiliana kwa mambo mazuri. Inawezekana hayo mambo yakawa ni ya shule, inawezekana hayo mambo yakawa ni ya kikanisa, inawezekana hayo mambo yakawa ni ya kutengeneza mahusiano ya kujamiiana. Mnajua mahusiano ya kujamiiana eh? Asiyejua anyooshe mkono juu. Hamjui mahusiano ya kujamiiana? Mahusiano ya wapenzi hamjui? Wewe uko fomu gani wewe eh? Kristo tumaini letu. Sasa kanisa linasema hivi, napokuwa kwenye umri huu, kabla kwanza, iko hivi, umri wa kawaida wa kanisa kwa sheria za kanisa, nisikizeni vizuri, sheria za kanisa, mahusiano kati ya mwanamke na mwanaume yanakubalika pale mwanamke anapokuwa na umri wa miaka 14. Yaani binti ukiwa na umri wa miaka 14 unaruhusiwa kuolewa. Nisikilizeni vizuri, sawa? Ehe, vizuri kabisa mpaka mwisho. Na wa kiume akiwa na umri wa miaka 16 anaruhusiwa kuoa. Wangapi wana miaka 14 wadada? Nyosha mkono juu. Miaka 14. Tuwaone wachumba wa Kristo. Nyosheni mikono juu. Kwenye miaka 14 na kwenda juu. 14 na kwenda juu.
Ina maana wewe una miaka mingapi? 12. Wewe una mingapi? 22, sawa. Sasa mbona mnashangaa jamani? Dada yenu. Maana yake ni kwamba, lakini sasa kwenye hiyo sheria za kanisa, yaani sheria ni utaratibu ambao wamejiwekea watu fulani kwa lengo lao fulani. Sheria ni utaratibu ambao wamejiwekea watu fulani kwa lengo lao. Kwa mfano, wewe kwenye familia yako babako na kwa baba na mama, si ndio? Baba na mama wanaweza wakawa wameweka utaratibu kwamba sisi mtoto ikifika saa 12 awe nyumbani, zaidi ya pale ni nini? Ni bakola, au sio? Kwa hiyo wote mnakuwa mmefuata utaratibu huo. Sasa na kanisa na lenyewe lina sheria za kwake. Moja ya sheria ni hiyo sheria ya mahusiano. Kwa maana hiyo, lakini kwenye sheria ya mahusiano wanasema hivi, pamoja na kwamba unaruhusiwa kuwa na mahusiano hayo, lakini wanaangalia pia na sehemu hawa watu waliko. Wanasema kwamba hivi pia wataangalia sehemu au nchi husika, sheria zake za ndoa zinasemaje. Sasa sheria za ndoa za Tanzania zinasema miaka 10 na ngapi? 10 na? Mbona kama hamuelewi? Mnaelewa, lakini miaka 18 ndio unaruhusiwa kufanyaje? Kuoa au kuolewa. Lakini pia sasa sheria ya Tanzania inasema hivi, binti akiwa anasumbua sumbua mtaani, binti akiwa anafanyaje? Leo yuko huku, kesho yuko kule, haeleweki. Miaka 16 wanamuoza. Kristo miaka mingapi? Anafanyaje? Tunamleta hapa kanisani, tunamwimbia anamelemeta, watu anamelemeta, elibeta anamelemeta, si ndio maanake? Tunamwimbia. Lakini sasa huku tuliko huku kuna mambo mengi yanafanyika kwa umri huu. Wengine tayari wadada hapa mshatolewa usichana wenu. Kristo, kwa nini mmetolewa usichana wenu kwa umri mdogo? Lazima uanze kujiuliza. Wavulana wengi hapa hawajaanza mahusiano ya kati ya mtu mke na mtu, lakini wasichana wengi wameshaanza. Sasa nisikilizeni madhara ya kuanza kujamiana ukiwa na umri mdogo. Cha kwanza ni kumkosea Mungu. Cha kwanza ni kufanyaje? Kumkosea Mungu. Na hapa tunapozungumza tuko mbele ya altare, na hatuko tu mbele ya altare basi. Kwenye altare tujiulize, vinafanyika vitu gani? Kwenye altare ni sehemu ambayo padri anaadhimisha, anafanya kumbukumbu takatifu ya kumkumbuka Bwana wetu Yesu Kristo. Anamshusha Yesu Kristo. Tunaelewana? Alafu hapo hapo kwenye altare kuna tabernakulo ile pale panapong'aa pale ambapo huwa panahifadhiwa Ekaristi Takatifu. Kwa maana hiyo sasa pale ni Yesu kweli na mtu kweli anaishi pale. Kwa maana hiyo ni kwamba unapokuwa unafanya hicho kitu unamkufuru Yesu, na wakati mwingine unajisahau, unakuja kukomunika hujaungama. Sasa madhara ni kama yafuatayo. La kwanza, kuna vitu ambavyo huwa mnavitumia kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kufanya hayo matukio.
Huwa mnatumia condom, si ndio? Mnazijua mzijui? Wangapi hawazijui? Wewe unazijua? Ah, kaka unazijua condom? Unazijua? Sasa mbona umemcheka huyo? Eti mnazijua mzijui? Mnazijua eh? Dada uzijui eh? Ehe. Sasa huwa wanatumia nini? Condom. Hizo condom ni mipira, iko ya aina mbili, ya kike na ya kiume. Iko ya kike na ya kiume. Hii mipira wanapoivaa inaweza ikakuletea kansa ya shingo ya kizazi. Anapokuwa anakuingilia na ule mpira, mbona mna furaha sana hivyo jamani? Kumbe haya mnayapenda eh? Mdada, unapoingiliwa na mpira, ule mpira hautaki kukuingilia wewe. Sasa unapokuingilia unakwenda kukata vitu fulani hivi. Nisikilizeni vizuri sasa. Zungusheni ulimi kwenye mdomo wenu huku hivi, huku pembeni. Mnasikia nini? Eh? Kama vifindofindo fulani hivi, eh? Vinyama fulani vimeongezeka, si ndio? Nisikilizeni vizuri sana. Haya hamtasikia kokote zaidi ambavyo mimi ninavyowaambia. Na wa kiume nisikilizeni. Sasa hapa ndio watu wengi sana wao wanakufa baada ya umri wenu tu. Akienda form 5 na 6 pale tunakuja kumwimbia umpe Bwana raha ya milele. Nasikia kafariki akiwa mdogo. Yaani alikuwa tu form 6. Jamani mdogo. Umeona? Ile condom inapoingia kwenye uke kuna hivyo vidude vinaitwa vills, mmefundishwa shule, si ndio eh? Kazi yake vinashusha maji. Vinashusha maji. Ndio nisikilizeni sasa. Wewe usimuulize mwenzako maji, wewe nisikilize mimi vizuri ili ukitoka hapa wewe ni mdada unaelewa, si ndio eh? Ehe, vinashusha nini? Yale maji kazi yake ni kwenda kusafisha uke. Na hiyo organ wanaiterm in English kwamba ni self clean organ. Ni nini? Self clean. Ehe, yenyewe inajisafisha automatically. Ndiyo maana ukikaa hapa toka asubuhi mko hapa eh? Mkienda kule short call mnajikuta mmechafuka kidogo wadada, si ndio eh? Kuna vitu fulani vya rangi vimeshuka. Mbona mnaangalia chini jamani? Shuleni waga mnafundishwa, si ndio eh? Vinakuwa na rangi kama ya kozi, si ndio? Ehe, sasa unatakiwa ujue yafuatayo. Nisikilizeni vizuri. Hatutaki kuacha kitu, si ndio eh? Ehe. Sasa vile vitu vinakuwa vina rangi kama ya kozi. Kuna rangi nyeupe, kuna rangi kama njano na rangi kama ya makozi ambayo yameoza. Nisikilizeni, msicheke, sawa? Yaani mimi nataka mkitoka hapa mnajua. Sawa? Kwa maana hiyo sasa ile inakuwa inasaidia kusafisha. Sasa hizi rangi za hizo nani sisemi hizo. Tuziachie hapo, mkiwa wakubwa nitawaelekeza zaidi, sawa? Lakini leo nataka mjue yafuatayo. Sasa unapokuwa umetumia ile mpira, ule mpira unakwenda kukata zile vills kule. Wakati anaupeleka, unaweza kukata zile vills. Vikikata vile vinyama vinaweza sasa, vile vinyama vitaugua afu vitapona baadaye, si ndio? Sasa vikipona vinaweza vikapelekea kuziba. Vikiziba na yale maji yanatakiwa kushuka muda wote, sawa? Yanatakiwa yashuke ili kusudi yaendelee kufanya nini? Kufanyaje? Kusafisha.
Sasa yanapokuwa yanakuja yanakuwa hayapati njia ya kufanyaje, ya kutoka. Yanakuwa yanakuja yanaganda kule kule ndani. Sasa kukivimba kama ni sehemu karibu na ngozi, kukitoka tunaita jipu. Maana utapasuliwa, si ndio eh? Lakini isipotoka kunavimbia ndani. Ndio unasikia wakina mama wengine wanasema naumwa mgongo, naumwa kiuno, naumwa nini, nimeshapimwa kila kitu akionekana. Baada ya miezi 6 au mwaka anamwambiwa ana kansa ya nini? Ya kizazi. Sasa vile vidude kinavimba ndani, linakuwa dude kubwa. Sasa mwisho wa siku linaleta nini? Kansa. Na ukishakuwa na kansa hiyo, wewe kinachotokea ni kitu hiki, tunakuleta tu kwa padre, tunakuombea. Sawa? Tunakuombea ufe kifo chema. Kwa maana hiyo sasa kanisa limezuia kabisa kutumia nini? Kutumia nini? Hairuhusiwi kabisa. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, mnapokuwa mnatumia hizo kondom, zile mbegu za kiume ambazo zinaingizwa zinazoingia kwenye kondom kule, wale ni watu wanaishi, ni viumbe hai. Kwa maana hiyo ni kwamba wewe na yule mwanaume mnakuwa mmetengeneza dhambi ya kuua. Wewe na nani? Na yule mwanaume mmetengeneza dhambi ya kuua. Na pia katika kuendelea kutumia hizo inaweza ikaleta madhara mengine zaidi. Dhara lingine, mnapokuwa kwenye mahusiano huko mnajifanya wazungu, mnapeana, anakwambia nyonya, si ndio eh? Kristu enyewe wavulana muelewi, wale wadada wanafanyaje? Kristu enyewe wavulana wadogo hamwezi kuelewa, wadada wanafanyaje? Wanaelewa. Wewe najua dogo uelewi, au sio eh? Ukikua utaelewa, sawa? Wadada wanafanyaje? Wanaelewa. Anakwambia nyonya uume wake. Unaponyonya zile mbegu anakumwagia mdomoni. Ukimeza zile mbegu, kadiri unavyozidi kuwa unakwenda unazimeza, zinakwenda kule tumboni, zinakwenda zenyewe zina tabia ya protini. Sawa? Mbegu za kiume zina protini na mbegu za kiume zina ladha nzuri kweli. Kristu, ehe, wakina dada wengine ambao wanazitumia wanajua, si ndio eh? Wanakwambia ukizitumia zile ladha yake ni nini? Lakini ni sumu. Kadiri unavyozidi kuzitumia, utakapofika wakati wa kuzaa, sasa unahitaji, umepata mume, unahitaji kuzaa, hutoweza kuzaa. Kwa nini hutoweza kuzaa? Kwa sababu zile mbegu zitakwenda kwenye kuzunguka mji wa mimba. Sasa wataalamu wanasema unakuwa umetengeneza kitu fulani kinaitwa anti-sperm antibody. Yaani ni sawa sawa vile mkiwa wadogo huwa tunachomwa sindano hapa, si ndio? Inaitwa sindano ya nini? Chanjo ya nini? Eh? Chanjo ya nini? Kila mmoja anaye. Sasa ile chanjo maana yake ni kwamba unapewa wale wadudu wa yule mdudu. Huyo anaitwa nini? Ndui, si ndio eh? Sasa yule mdudu, ile dawa unawekwa mwilini. Ikiwekwa mwilini inakuwa inazuia ule ugonjwa ukija, inauzuia hauingii mwilini. Sasa unapokuwa umekula hizo mbegu, zinakuwa zinazuia mbegu zitakapokuwa zinakuja sasa kwa njia ya halali baada ya kuwa umeolewa, hutozaa mtoto, yaani maisha yako yote. Na hatutakupokea uwe sister kwa sababu wewe hauzai. Sawa? Ili uwe sister lazima uwe umekamilika, wewe ni mzazi. Nanielewa? Yaani sio kwamba kwa wewe umeshajaribu huko unasema mimi nitakuwa sister. Hatupokei huyo mtu. Tunapokea mtu mzima ambaye ana afya njema. Kwa maana hiyo sasa, Haturuhusiwi kunywa zile mbegu. Kristu, mbona muitikisa hizi? Kristu
Tumaini letu Kristo.
tumaini letu. Kwa maana hiyo sasa, wengine wao wanasemaga hivi eti wewe usiwe na wasiwasi, shuleni najua mnafundishwa hivi, wanasema utaenda kupandikiza, sawa? Kwenye kupandikiza pia hawaruhusu, sawa? Kupandikiza maana yake ni kwamba zinachukuliwa mbegu za baba, sawa, zinakwenda kupandikizwa kwenye yai la mama, kwa sababu mbegu za mama haziwezi, za baba haziwezi kufika kwenye yai. Sasa ukipandikiza kwa sasa hivi ni kama milioni 11 hivi, wanakwenda wazazi kule wanapandikiza zile mbegu, alafu sasa zile mbegu zikitoka, mbegu zile zinakuwa kama milioni 20 kwa mara moja. Milioni ngapi? Sasa zinachukuliwa kama 3 au 4 ndio zinakwenda kupandikizwa. Zinazobaki wanaziweka kwenye friji. Wakikupandikiza zile mbegu baada ya muda sasa, baada ya muda labda miaka miwili, unasema nataka tena nizae mtoto. Unakwenda tena kule unalipa milioni 11. Sawa? Ukishalipa wanakuuliza unataka mbegu fresh au za zamani? Unasemaje? Fresh, si ndio? Zile za zamani ziko kwenye friji. Sasa maana yake ni kwamba kanisa likaona hivi, kumbe inawezekana kwenye friji kule kuna watu kama sisi tuko kwenye friji tunasubiri hatima yetu ya kutoka. Sasa wewe jiulize, kwa mfano kama baba yako na mama yako wangekuwa wamekwenda kule kwenye friji, alafu wewe amekuacha kwenye friji Ulaya, hivi ingekuwaje? Ungekuwa wapi? Ungekuwepo? Eh? Halo? Hivi mnanielewa mnielewi? Mnanielewa eh? Wangapi wanaelewa? Punga mkono hivi. Kama unaelewa punga mkono. Kama hujaelewa nitakuja kukuuliza hujaelewa wapi? Kuna wengine mnapunga kwa sababu nimewaambia mpunge eh? Kristo tumaini letu. Kwa maana hiyo ndio maana ikawekwa amri ya ngapi? Ya 6. Usifanyeje? Usifanyeje? Hivyo uruhusiwi kufanya mapenzi kabla ya kuoa au kuolewa. Tuelewana eh? Kabla ya kufanyaje? Ya kuoa au kuolewa. Mtu yeyote akikufuata, kuna mwingine atakwambia oh, kuna ngono zembe na ngono si nini. Ngono zembe wao wataalamu wa hospitali wanasema ni ile ambayo unaifanya bila kutumia nini? Kondom. Lakini kondom hairuhusiwi, ni dhambi kubwa kuitumia, ni sawa na kushika kisu na kumchinja mwenzako. Umenielewa? Ni sawa sawa na kufanyaje? Na kushika kisu na kumchinja mwenzako. Sasa wangapi wako tayari kuchinja wenzao? Mko tayari? Eh? Alafu mnakuja, kuna namna sasa ya kujitunza dada na kaka. Sasa hivi naongelea kwanza wadada, si ndio eh? Sasa hivi sisi shuleni huwa mnafundishwa, si ndio eh? Mnaambiwa mnapokwenda kujisaidia au mnapokwenda kujisafisha mwanzie wapi? Mwanzie wapi? Unaenda wapi? Eti mbona huko mnajifanya hamuelewi, anajibu tu dadangu. Nitampa zawadi afu nyewe nitawanyima nyinyi. Sasa manake nitakuwa nafanya hivyo, atakayekuwa anajibu swali mimi nampa hela. Sasa sinategemea. Nikiuliza swali zuri kwa mbona anasikiliza na 10,000 10,000. Ndiyo. Kristo ni kweli atakayejibu swali langu vizuri nampa hela ambayo naitaka mimi. Naweza nikampa 10,000, 5,000, 2,000, 1,000, si ndio eh?
Maana yake ni nini? Wanapowaambia mfanye hivyo, kuna wadudu mdomoni, una wadudu. Si huwa mnapeana vinywa eh? Unakutana na boyfriend wako mnapeana vinywa, si ndio? Kristo, mkiwa kanisani mnakuwa wanafiki eh? Yaani mnajifanya hamjui wakati ndio nani huko. Bora hawa kiume hawa bado bado wadogo. Wa kike nyinyi najua ni. Ehe, mnapeana nini? Kwenye vinywa kuna wadudu. Sawa? Ehe, ambako kwenye mate. Wakati mwingine ukimng'ata mwenzako, kuna mwingine akimng'ata mwenzake anaweza mkono ukaoza au sehemu ambayo ameng'atwa ikafanyaje? Ikaoza. Kwa maana hiyo sasa, usimpe mtu kinywa chako. Usimpe mtu nini? Ehe. Oh baby kiss me. Naangalia kwenye nani? Please kiss me. Si ndio mnasema hivyo eh? Don't kiss anyone. Elewa eh? Na madhara ya kawaida ya kumkisi mtu yako mengi sasa. Hapo nitaeleza na mengine ambayo sio biological, mengine nitaeleza ya kiroho. Sasa mtaniuliza nini maana ya neno kiroho, si ndio eh? Si ndio maana yake? Ehe. Kiroho, mtu akisema mimi na shida kiroho, unaelewa nini? Unataka kujibu? Akisema mimi na shida kiroho anamaanisha nini? Okay. Pigieni makofi dada, wewe tutakupigia makofi sio? Maana yake ni kwamba ana shida ya ndani, shida isiyoonekana. Kuna shida ya mwili na shida ya kiroho. Shida ya mwili inaonekana, shida ya kiroho, maana kusema kiroho ni yale mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu wake. Sawa? Kwa hiyo kumbe kiroho tunaungana na Mungu, tunaungana na Mungu wetu. Mnanielewa watoto wazuri? Kiroho tunaungana na nani? Tunaungana na Mungu wetu. Sasa miungu, kuna huyu Mungu wa mbinguni ambaye tunampata hapa, alafu kuna miungu wetu wa nyumbani, wale ambao waga tunahadithiwa fulani kalogwa, si ndio eh? Ehe, au ni miungu amepelekea kufanyaje kuwa hivyo. Kwa hiyo hata kwenye huo ambao mnasikia sijui nani kafanywaje, sijui mazingaombe, ni miungu yao. Sasa unapomkumbatia mtu, pengine yeye ana mungu wake fulani, huyu mungu wake ukimkumbatia anakuambukiza. Na wakati mwingine hata kwenye masomo hutoweza kusoma vizuri. Kwa mfano, wewe una rafiki yako shuleni, wengi sana hapa inawezekana mmeshapoteza nafsi njema au vitu vyema shuleni. Mnapotezaje? Wewe una rafiki yako, inawezekana darasani una akili kweli, alafu kuna mwenzako anatamani awe kama wewe. Anaweza akaenda nyumbani akaripoti, akaambiwa hivi, nani anakuzidi darasani? Ukamtaja, Frenki, si ndio eh? Sasa labda ni bibi yake Frenki au ni mama yake Frenki au baba yake Frenki au babu yake Frenki au mjomba yake, anakwambia mpelekee kitu hiki hapa. Sizeni vizuri watoto wazuri, sawa eh? Yaani hii siwakute, iishie tu kwetu sisi, sawa? Yeye akifika kule anakupa zawadi, anapewa zawadi na bibi yake akuletee au mjomba wake. Akifika ile zawadi anakupa, inawezekana amekuletea labda kofia au amekuletea gauni, unapenda kuvaa gauni zile za shamba, au kakuletea saa.
Zawadi yoyote tu au chakula. Unafika na wewe kama ni chakula unatia ndani. Sawa? Sasa mkitoka likizo, mkirudi shuleni au wakati mkiwa shuleni, usikubali kupokea vizawadi zawadi kwa rafiki yako yoyote. Unapoipokea hiyo zawadi, inawezekana ndio ikaharibu maisha yako yote yaliyobaki huko mbele. Akikupa zawadi unaweza ukaipokea, lakini usifanyeje? Usiitumie. Au kama ni ya kutunza, basi itunze, afu utaenda nayo nyumbani au utaileta kwa padri siku ukija. Mwambia baba padri, hata mama unaweza usimwambie, ukaja mpaka ofisini, baba padri, mimi samahani, Frank alinipa zawadi ya saa, kaniambia niwe ninavaa. Yeye ataibariki ile saa, sawa? Akiibariki ile saa, unaweza ukafanyaje? Ukaivaa. Kwa sababu gani? Watu wengi wanaoishi saizi huko juu wenye umri mkubwa wameshindwa kufikia mafanikio yao, wamepoteza malengo yao, wamepoteza maisha yao, wamepoteza vitu vyao, wamepoteza mielekeo yao kwa sababu ya kupokea vizawadi zawadi. Unanielewa eh? Ehe. Kwa vizawadi zawadi no. Akikuletea ukimwonea aibu, kipokea, alafu ukiangalia, pengine akiondoka kitupilie mbali. Umenielewa? Inawezekana wewe baadaye unakuwa rais. Sasa huyu anaweza akakupa zawadi, ndio urais wako umeishia pale. Na kama baba yako na mama yako hawajui namna ya kuomba, kukutolea sadaka, sawa? Kukutolea sadaka, wewe hutojua kama uko hivyo. Watakuwa nakuona, mbona huyu akili yake, mimi sina akili tu. Kwa nini hivi hivi? Mimi nikisoma kitu kinapotea sikielewi. Inawezekana ni kwa sababu ya hivyo vitu. Kwa hiyo mtu yoyote akikuletea zawadi, ipeleke nyumbani, alafu mwambie mama au baba, nimepewa hii zawadi na fulani, lakini mimi nilikuwa sitaki kuitumia mpaka tuipeleke wapi? Kanisani. Sasa unaweza kaileta kanisani, padre akakwambia itie moto hapo, labda ni saa ikatiwa moto afu ikaanza kutembea. Ehe, inakuwaje? Aya, kuna mwingine yeye anasemaje? Mtoto wake anasemaje? Mimi huwa nikikutana na Francis ananipaga hela yake, lakini mimi simtaki. Ukiwa unatumia hela yake, ipo siku utamkubali. Unanisikia eh? Mwambie kama unaona mimi huruma namna hiyo, kwa nini usimpelekee dada yako kule kijijini mpaka unipe mimi, niache nifanyeje? Nifanye masomo yangu. Na hii ni wa kike na wa kiume. Mnaelewa? Baadaye kuna ulimwengu mzuri kuliko mnaoishi. Mnafikiri mtakuwa wadogo siku zote? Hamui wadogo hivi siku zote. Mnahitajika mje muendeleze kanisa lenu. Sasa kama hamtakuwa na hivi vitu ninavyovizungumza, hamtakuwa na kanisa nyumbani kwenu. Hutokuwa na kanisa, hutokuwa mama mwema, hutokuwa baba mwema, hutokuwa mtawa mwema, wala hutokuwa padre mwema. Kwa hivi vitu ni lazima ufanyeje? Uvijue. Muulize jirani yako, unaelewa lakini au umelala? Usije ukawa unamwaza boyfriend. Kristo, mbona nikisema hivyo mnafurahi sana eh? Eh? Lakini mnanielewa ninavyowaambia. Kwa maana hiyo ni kwamba na sehemu ya kwanza ya kutoa hivyo vitu kutokuvikubali ni kuanza kusali. Ni lazima mjiwekee kusali ili kusudi uwe mama mwema baadaye, uwe baba mwema baadaye, Uwe mtu wa baadaye, ni lazima uanze lini? Uanze kusali. Maana yake ni kwamba msikubali kulala bila kusali. Mkimali kabla ya kula lazima unakumbusha, jamani wazazi, mbona hatujasali leo kabla ya kula? Na wewe kwa kuwa ni kaka na dada, ni lazima uchukue nafasi yako kama kaka au nani, na ili kusudi baadaye uwe mtu ambaye mwenye sifa zake. Muulize baba yako na mama yako ukifika leo nyumbani, au mlezi wako, hivi baba na mama, mimi mlinitolea sadaka ya shukrani baada ya kuwa nimezaliwa? Na nisikia eh? Wazazi wenu nishakutana nao tukaongea hapa. Sasa nataka kila mmoja akamuulize baba yake na mama yake, eti baba na mama, mmewahi kunitolea sadaka ya shukrani wakati mimi nimezaliwa? Kama wanakuambia hawajakutolea, waambie please, naombeni mkanitolee sadaka ya shukrani. Unaelewana eh? Wakafanya nini? Nisikizeni, kama mnisikizi itakuja baadaye mkishakuwa kubwa kama mimi mmepotea. Naelewa eh? Mnamwambiaje? Wakakutolea nini? Sadaka ya shukrani. Wewe inawezekana hata usiione wakati wanatoa. Hasa wale ambao ni wa kwanza kwao. Wangapi kwao wa kwanza? Nyosha mkono juu. Ambaye kwao ni wa kwanza, ni mzaliwa wa kwanza. Nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu hivi. Ehe. Hasa nyinyi ambao ni wa kwanza kuzaliwa, ukifika leo mwambie baba na mama. Maswali. Muulize baba na Ehe. Sasa kuna wengine hapa nawaona mna chati tu. Mna chati na nani? At that age. Dada, why are you chatting? You are so busy. Wewe niwaambie kitu kimoja. Did you know me? Do you know a CPA person? I'm a CPA person. Sawa? Mimi ni Chief Internal Auditor wa kampuni moja kubwa sana hapa mjini. Ningekuwa sina adabu hiyo, mwalimu anafundisha na chat nisingefikia huko, si ndio? Yaani maana yake ni kwamba na degree ya kwanza na degree ya pili. Sasa hivi nafanya ya tatu, PhD. Sasa hivi I'm doing what? I'm doing a PhD. So wewe unataka uishie hapo? Don't chat yet, eh? It's a bad manner. Wao washuleni wanawaambia hivyo eh? Kama unataka ukue katika Kristo eh? Uwe mtoto mwema, uwe mke mwema, uwe mama mwema, uwe baba mwema, uwe padri mwema, uwe sister mwema. Hebu mwangalie sister pale ana simu jamani. Mnafikiri yeye hana simu? Simu yake kaiacha wapi? Ofisini. Hata hataki hata kuigusa. Kwa sababu anajua watoto wake wanapata chakula cha nini? Cha roho. Sasa ukiwa una tabia ya kuchati sasa hivi while mwalimu anafundisha, sawa? Itafika kituo baba yako na mama yako wanakupa mambo ya maana, unataka uendelee kuchat, si ndio? Na kadiri unavyozidi kukua ukiwa una nidhamu, na ndivyo hata maisha yako ya baadaye ya mwisho yanakuwa hayana nidhamu. Tunaelewana? Ehe, sasa kwa hiyo sasa watoto wazuri ni wale ambao wanasikiliza. Na ukiona mwalimu anafundisha alafu wewe unafanya mambo yako mengine, sawa, maana yake umepungukiwa, au sio? Umepungukiwa nini? Eti kwa mfano akiwa anafanya hivyo amepungukiwa nini? Aya, msichati, sawa eh? Haya mambo haya ni mambo ambayo mtakuja kukumbuka baada ya miaka 10 inayokuja. Tuwe kufundishwa hiki kitu, mbona sijakisikia tena? Unaelewa? Hebu tusimame kidogo. Nani anajua kuimba? Nani anajua kuimba? Eh? Okay, wangapi wanataka kuwa padre? Wanataka kuwa mapadre? Mkono juu.
Ama anataka kuwa padre, kaka, mkono juu. Usiogope, sawa? Hata mimi mwenyewe nilikuwa nataka kuwa padre. Ndio. Nyosha, nyosha kaka, nyosha, nyosha. Nyosha tukupe baraka zako na maua yako. Ambao nataka kuwa mapadre. I said mnaenda kuwa mapadre, sawa? Na utakuwa padre wa jimbo letu hili la Dar es Salaam, sawa? Ehe, na wewe utakuwa padre. Alafu baadaye mtakuwa maaskofu, au sio? Kristo, tuwapigie makofi. Ehe, wangapi wanataka kuwa masista huku? Nyosha mkono juu. Nyosha tu jamani. Wengine hata hawataki kusikia usista. Sijui they are having a boyfriend. Eh? Wengine mmeshakuwa na maboyfriend. Ehe. Mimi nikimwangalia tu najua kwamba huyu kweli anavyosema sister, ana kweli sister. Sister, umeona kweli masista hawa? Si unaona? Hake mnafanana na sister kabisa. Kristo. Aya, tukae. Sasa nataka niwaeleze kitu kingine. Kumbe mahusiano ya vijana na kijana ndani ya kanisa yanaruhusiwa, lakini sio mahusiano ya mapenzi. Mahusiano ya kijana na kijana, awe wa kike na wa kiume, au wa kiume kwa wa kiume, au wa kike kwa wa kike, yanaruhusiwa kwa sababu hayo yanakwenda kutengeneza vitu vizuri vya baadaye. Tunaelewana? Hata mimi nilipokuwa mdogo na marafiki zangu wengi ambao sasa hivi ni watu wakubwa sana, ambao tumekuwa pamoja, tumecheza pamoja, tumeishi pamoja hivyo. Kwa hiyo hata nyinyi ambao mko hapa leo, kwa jinsi ulivyo, ukiwa mtu wa ajabu, baadaye umeshakuwa mtu mzima kama mimi au kama sister au kama wale wakina mama pale, watu watakuwa na kunyoshea vidole, wanasema huyu alivyokuwa mdogo alikuwa muuni huyu dada huyu kweli huyu, afu leo eti anataka kuwa mbunge wetu. Huyu alikuwa muuni kweli, eti leo naye anaolewa, tunamwimbia kanisani, wanaume wote mtaani wanamjua. Huyu alikuwa mwizi kweli shuleni huyu. Sasa ili kusudi tusiwe na hayo, ni lazima turudi kwa nani? Kwa Mungu. Wangapi wanakomunika? Nyosha mkono juu. Wanaokomunika, yaani ushapata hiyo sakramenti, nyosha mkono juu. Tushushe. Wangapi bado hawajapata sakramenti hiyo ya komunio? Nyosha mkono juu. Ehe. Si ndio mnajiandaa saa hizi eh? Mmeanza mafundisho sasa. Ili kusudi utengeneze mahusiano mazuri na Mungu wako, hakikisha kila unapohudhuria ibada ya misa ukomunike, sawa? Lakini kabla ya kukomunika, hakikisha umefanyaje? Umeungama. Kuna mwingine yeye anasemaje? Hata ukichukua hela ya boyfriend ukaungama, sawa? Ndio maana nimwambia kwamba msichukue vihela vya nini? Vya maboyfriend. Kwa sababu ukichukua hela boyfriend baadaye utamuonea huruma. Hai mimi nachukua hela yake tu, nachukua hela yake tu. Yes, hata nielewaje yani? Atakuelewa hivyo hivyo, sawa? Hamna kuchukua hela ya nani? Ehe. Na wengine wanapenda kuchukua hela za maboyfriend, naona tu macho yao yani. Kristo, unapokuwa unachukua kwanza, wakati mwingine unachukua vitu ambavyo si sawa vya maisha yako ya baadaye. Kumbuka baadaye unatakiwa kuwa mama wa familia. Sasa mama gani ambaye mtaa mzima wanaume wanakujua? Babake na jirani naye anakujua wewe, uliwahi kuwa mpenzi wake. Babake na jirani, alafu bado unaambia eti mama yako huyo, alikuwaga boyfriend, alikuwa girlfriend wa baba yetu. Hivi inakuwaje? Inauma eh? Sasa wewe ili kusudi tusifikie huko, wewe ni lazima uanze tofauti. Sawa? Kristo tumaini letu.
Ni lazima uwe wa design hiyo, sio uwe mtoto wa ajabu tu mtaani. Kwa mfano shuleni wanaopiga kelele wewe umo kila siku, si ndio eh? Wa kwanza mpaka watano haumo. Wangapi hawajawahi kuwa wa kwanza mpaka watano toka wameanza shule? Nyosha mkono. Yaani hujawahi kuwa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Nyosha mkono. Haya, wa kwanza mpaka wa 10, wangapi hawajawahi kuwa wa kwanza mpaka wa 10? Haya basi, wa kwanza mpaka wa 20 hawajawahi kuwa, nyosha mkono. Ah, hamna dogo, ushakuwa wewe. Ina maana nyinyi wote mnakuwaga wa kwanza eh? Hii mnataka na mimi nianze kuwadanganya eh? Kwamba na mimi toka nimeanza darasa la kwanza nilikuwa nakuwa wa kwanza, wa kwanza tu. Mnatakiwa muwe wa kweli mbele ya Mungu, sawa? Ehe, unatakiwa uwe nini? Kama leo usemi ukweli na tuko mbele ya msalaba mtakatifu na tuko mbele ya altare na tuko mbele ya tabernakulo, usemi ukweli, unakwenda kuwa mzazi mbaya wa baadaye. Inatakiwa uwe muwazi, mkweli. Na ndiyo maana kanisa linatupeleka tuwe tunaabudu. Kuna wengine humu sasa hivi tukiinuana hapa kwenye simu zao hizo wanazochati hizo, utakuta vile vineno vineno, thank you baby, you have made my day. Sasa ukiangalia hizo thank you, hapo ukiangalia kule juu sasa message zinaanza, I love you baby, are you baby, hey baby, can you make sijui ete eh? Alafu unaona jibu thank you, unasikia thank, anasema thanks, si ndio? Thanks baby. Haya, hizo simu ambazo wazazi wamewapatia, kwa wakati mwingine unakuta mtu akikualika boyfriend, kwa sasa wadada, ukialikwa na boyfriend wako, ukinunuliwa chips kuku tu unampiga picha kacha, alafu unaweka, si ndio eh? Unaambia niko somewhere na enjoy my life, si ndio? Kristo. Alafu naambia hivi, ninafanya ninayoyataka. Watoto wakiwa wanasemaje? Nafanya ninayoyataka, sifanyi wanayotaka walimwengu, si ndio eh? Ehe. Baadaye sasa ikitokea huko na kicho kiboyfriend kikupa mimba, unajua inakuwaje? Ukiwa unamtumia message apokei, ajibu. Ukimpigia simu apokei, unaandika message, wanaume wote mbwa, si ndio eh? Kristo au wanaume wote mbuzi. Sasa na babako pia mbuzi, au sio? Si wanaume wote. Alafu baadaye unamkumbuka Kristo, unasema hakuna mwanaume kama Kristo, si ndio? Hapo sasa ushateswa kweli nafsi yako. Sasa ili kusudi usifike hizo hatua za kuanza kujuta, tunza utu wako. Wewe ni mchumba wa Kristo, kwa wake kwa waume wote, sisi wanawake na wanaume wote ni wachumba wa nani? Wa Kristo. Sasa mbona wavulana mnacheka? Na maana nyie sio wachumba wa Kristo. Mimi ni mchumba wa Kristo. Nyie sio wachumba wa Kristo eh? Sisi sote ni mabibi harusi wa nani? Wa Kristo. Kwani nyie boys sio mabibi harusi wa Kristo eh? Kuanzia leo wewe, mimi mwenyewe ni bibi harusi wa Kristo. Baba paroko ni bibi harusi wa nani? Sasa wewe sio bibi harusi wa Kristo. Baba yako ni bibi harusi wa nani? Wa Kristo. Sawa? Sasa hii anza kuingiza wapi akilini kidogo kidogo, sawa? Tukikutana wakati umekuwa mkubwa kidogo utaelewa. Kristo tumaini letu. Wangapi wanataka kwenda kusoma seminari? Nyosha mkono.
Wanaotaka kwenda kusoma, wanaosoma seminari, nyosha mkono. Uko seminari na wewe? Uko seminari gani? Isije. Wapi? Wapi? Wewe unasoma seminari gani? Hela. Mnanielewa lakini jamani? Alafu kuna namna ambazo zinapelekea sasa wavulana wanaanza kuwaona wenyewe watoto wa kike. Mnajua ni zipi? Mnajipamba kupita kiasi. Unapokuwa binti mdogo au mvulana mdogo, usijipambe kupita. Sasa we bado mdogo. Haya, sijui unavaa vigauni fulani hivi vinafika hapa hivi form 2, form 3, form 4. Hivi yuko njiani hao wanakuonaje? Mnaona ni uzungu. Usivae hivyo, au sio eh? Watoto wa Kristo hawavai hivyo. Sasa hivi huwezi kuona. Tunaelewana? Sasa hivi huwezi kuona, ila utakapokuwa umekuwa fulani. Mimi nataka niwaambie, umu wote ndani, kila mmoja baadaye anakwenda kuwa fulani. Umu wote ndani, baadaye kila mtu atakuwa fulani. Utakuwa waziri, utakuwa padre, utakuwa sister, utakuwa baba wa familia, mfanyabiashara mkubwa, mtu maarufu, alafu ushajiharibia huku chini. Utofika unakotaka fanyeje kufika. Watu watakuwa wanakushangaa. Kwa mfano kama sasa hivi, yani unajiachia tu wewe, kila mwanaume anakuja, wewe kabinti kadogo tu form 2, lakini una maboyfriend 6. Aya, na hivi vivulana sasa hivi vinaona watu wana vitu vyao huko mashuleni vinataka. Matokeo yake sasa mnapotaka taka vitu vya watu vinakuja kuleta madhara makubwa kwenu. Mtoto wa kiume mwenzako huko shuleni analeta biashara za kukuzoea zoea kupita kiasi, hata anakushika. Au sio? Wewe mwanaume mwenzako anakushikaje na wewe umetulia? Mnanielewa lakini? Aya, na mtoto wa kike mwenzako anakuja anakushika. Oh, sio anakutekenya na wewe unacheka. Kamripoti kwa nani? Kwa mwalimu. Kwa sababu maisha mnayokuendea baadaye yenyewe mnakwenda kuwa wakina fulani. Sasa utakuwaje fulani wakati hauna mwelekeo? Ushapoteza nuru. Kwa maana ni kwamba sasa kuanzia leo, kuanzia lini? Kuanzia lini? Huko wengine siwasikii. Kuanzia lini? Mnashindwa hata na dogo jamani. Eti dogo kuanzia lini? Mwache. Kuanzia leo unatakiwa uanze kujifunza namna ya kuishi. Dogo, uko form gani? Uko form gani? Eh? Ndio unaenda au unaenda form 6? Ndio unaenda. Uko form 4. Umeona? Kwa hiyo ni pre form 5, si ndio? Si hujaanza? Sawa, vizuri, vema. Maana yake ni kwamba huko mnakwenda kukutana na marafiki. Na hawa marafiki ndio wanaobadilisha maisha yenu kwenye mahusiano kule. Mnapokwenda siku ya kwanza, unakutana na rafiki wa kwanza. Yule rafiki wa kwanza inawezekana alipotoka alishaharibika. Kaharibika kwa namna gani? Inawezekana huku alikotoka anaingiliwa kinyume na maumbile, mtoto wa kiume. Alafu anakuwa rafiki yako indeed. Anachokifanya mko pamoja, anachokifanya mko pamoja, anachokifanya mko pamoja.
Wakati mwingine anakuambia na wewe jaribu kuniingilia. Na nisikie jamani. Sasa hii itaua kanisa letu. Na sisi tunataka ninyi mkawe fulani, si ndio eh? Kwa mfano kaka, unataka uwe nani baadaye? Kaka wewe. Ah, wewe. Simama tu. Unataka uwe nani baadaye? Dokta. Na wewe? Eh? Jamani, mnaelewa petroleum engineer? Eh? Mnaelewa akisema hivyo? Kweli? Ah, jamani. Hata kwa engineer, hata kwa dokta. Sasa ili kusudi uweze kufikia malengo yako, ni lazima ufikie malengo ukiwa na afya nzuri. Wenzako wakikuingilia kinyume na maumbile, hata uwezo wako wa kufikiri hauna. Uwe wa kike uwe wa kiume, uwezo wako wa kufikiri unafanyaje? Unashuka. Maana yake ni kwamba usikubali. Haya, kuna saratani. Asubuhi mmeambiwa eh? Si ndio? Si mmeambiwa saratani? Alafu pia nilikuwa nataka kuambia kwenye kuna saratani zingine za shingo, aliwaambia eh? Sasa saratani ya shingo inaletwa pale ambapo unakutana na mtu unampa mate yako, alafu yeye tayari ana maambukizi ya nini? Ya saratani, ambayo sasa kwenye saratani hailetwi kwa njia ya kupeana mate, sawa? Lakini inaweza ikaja pale ambapo wale wadudu wako kwa njia ya kikohozi. Unaelewana? Kwa njia ya kikohozi anaweza akakupa, au wakati unanyonya zile mbegu, zile mbegu zinakwenda zinakaa maeneo ya koo hapa, alafu wadudu wanakuwa. Wadudu wakishakuwa unakuwa na saratani ya shingo. Hivi saratani ya shingo inapona? Labda tukukate shingo hapa na hapa tukuunganisha hapa, uponi eh? Sasa unatakiwa uwe nini? Makini. Maana yake ni kwamba mahusiano yanatakiwa yaanze pale ambapo utakuwa umefikia umri wa kukuruhusu kuwa na kwenye nini? Kwenye mahusiano. Na umri wa kuwa kwenye mahusiano ni baada ya kuwa umemaliza shule, umemaliza chuo kikuu. Unaelewana eh? So umemaliza form 6. Form 6 bado ni mtoto pia. Ukimaliza form 6 wewe ni mtoto. Unamaliza chuo kikuu, degree yako ya kwanza, na kanisa linakuona na wazazi wanasema kweli, sasa tuletee mchumba tumuone. Sasa vingine humu sasa hivi vina wachumba. Kwenye simu yakuta vinamtumia, yes my boyfriend, where are you? I'll call you later. Niko katika kipindi. Naona mwalimu anabwabwaja bwabwaja tu hapa. Kristo. Alafu mwalimu anaongea huyo. Yaani unajua like kama simuelewi hivi hivyo eh? Maana yake ni kwamba tunza utu wako. Tunza nini? Utu wako. Na unapokuja kanisani, tunaposema ukomunike, maana yake ni kwamba wewe umeungama. Na katika kuungama ni lazima uungame dhambi zako zote. Ujiandae kuungama vizuri. Maana kwanza hujui lini unakufa. Unajua lini unakufa? Zamani walikuwa wanakufa watu wazima tu. Sasa hivi hata watoto wanakufa. Sasa imagine leo ndio umekutana na Mungu. Yaani ukiondoka tu hapa baadaye unasema ah, fulani kafariki. Alafu hujaungama, inakuwaje? Unaenda wapi? Hujui unakokwenda, si ndio? Sasa ili kusudi uwe mtoto bora na mtoto mwenye akili nzuri anayejielewa, kuwa na hofu na Mungu wako. Sawa? Kuwa na hofu na nani? Na Mungu wako. Mwambie Mungu, mimi hata ni nani nisikushukuru. Kiboyfriend kikija kukutongoza, unakiambia hivi, sasa hivi kaka, nenda ukasome. Make na kuona shule sasa hivi uielewi. Unanielewa?
Unamwambiaje? Nenda ukasome, naona shule fanye nini? Uielewe. Kama ni hela babangu ananipa na mama yangu. Kwa hiyo hivyo kila ukikutana naye ukimwona tuambia nenda ukasome. Na akiwa anakutongoza unamwangalia kwenye macho. Niangalia mtoto wa kike. Unamwangalia kwenye macho unamwambia hivi, nenda ukasome. Unaelewana eh? Usianze zile unaona eti unaona aibu. Yaani like hivyo tu unaokota nyasi. Kristo, ukianza kuwaogopa wavulana, unaanza kung'ata-ng'ata midomo, utaharibu maisha yako. Wabinti wengi wameharibu maisha yao. Hebu imagine kwa mfano Mama Samia angekuwa ameharibu maisha yake, angekuwa pale? Angekuwa rais? Hebu imagine sister angekuwa ameharibu maisha yake, angekuwa pale? Asingekuwepo pale? Ehe. Sasa wewe unashindwaje kuishi maisha vizuri? Alafu huko shuleni mnakutana na vivulana au libaba kama limimi hivi linakuvalisha pete. Usivae pete ya mtu yeyote. Wadada mnanisikia? Hata akikuletea pete ya rozari usiivae. Vaa pete ya rozari ulionunua mwenyewe au kakununulia mtu ambaye unamwamini, moyo wako una furaha ukimuona. Yaani huyu anaweza akawa ni baba yako, mama yako, mjomba yako, si ndio eh? Kaka yako anakuletea zawadi ya pete hiyo, unaweza ukavaa. Lakini lisije lijitu kama limimi linakupa vaa pete hii na wewe ukavaa. Linakufunga. Sawa eh? Linakufunga uwezo wako, linakufunga mwili wako, linakufunga akili yako, linakufunga uelewa wako. Hata darasani huwezi kuwa mzuri. Sisi darasa letu form 6 tulikuwa watu 18. 18 tu form 6 sisi. Na katika hao 18 tunamshukuru Mungu wote tulikuwa tuna first degree. Na katika 18 9 ni mapadre. 18 sawa? Alafu tuliobaki wengine ndio tuko duniani hivi. Lakini tunaendelea kuwasaidia mapadri kazi, au sio? Hapo vipi? Hapo sawa eh? Na wote form 6 tulikuwa tuna division 1. Wote form 6 tulikuwa tuna division gani? 1 wote. Kuna mmoja alipata form 6 1 lakini ya penalty akawa na 3. Lakini alikwenda chuo kikuu na ni mtu mkubwa sana sasa hivi. Ni mbunge yani kwa kifupi. Sio mbunge tu, ni waziri yes. Sasa imagine kuna lijitu pale limeharibu maisha yako baadaye hapa katikati. Unafika huko juu? Eti utafika? Maana yake ni kwamba tunapofikia sasa wakati wa kusema tunataka tusali, lazima tusali. Unapoingia kanisani unaomba, unamwambia e Mungu, naomba unibariki napoingia kanisani. E Mungu, naomba unikumbuke katika ufalme wako. Ninajitoa mimi na mali zangu zote ambazo nimepewa na wazazi wangu. Kuna mali ambazo wazazi wako wamekupa, si ndio eh? Kwa mfano wanakupa ile pesa ya kutumia shuleni. Kwenye pesa waliokupa kutoa shuleni, 10% yake ulete wapi? Kanisani, au sio? Hiyo unakuwa unajiwekea hazina yako, unajiwekea hazina yako ya baadaye. Hata ukifa leo, hiyo sadaka yako ambayo umeitoa jana au umeitoa leo itakupeleka pahala pazuri. Naelewa? Mama amekupa, baba amekupa 5,000 kwa ajili ya kutumia, unatoa 10%. Baba amekupa 10,000, unatoa asilimia ngapi? 10. Alafu kabla ya kutoa Ile hela ambayo unaileta, unaomba, unamwambia Mungu, kwa hii hela ninayokwenda kuitoa kama sadaka, ninaomba ukanisaidie mambo fulani ambayo nahitaji wewe. Boyfriend visiweze kuniona nikiwa napita, vinione kama mtu wa ajabu kwao, kwa sababu kesho kama leo hautawakwepa, kesho hautakuwepo. Kama leo hautawakwepa, kesho hautakuwepo. Na inawezekana usiwe na watoto, usiwe na familia, maanake ni kwamba usiweze kuoa, usiweze kuolewa. Kuna mtu mwingine wa dada, mkikutana naye mkafanya naye mapenzi, anakupoteza. Yaani maana yake watu wote watakuwa wakikuona wanakuona kama umepakwa kinyesi. Hata wazazi wako kukusaidia wanasema huyu hawezi kusoma, huyu muacheni tu, atajizalia huko baadaye, atampata mtu wa kuzaa naye tu. Kwa mimi shule siwezi kupeleka muuni. Yaani wanakuona hivyo, unakuwa mtu wa kukataliwa, yaani haukubaliki. Sasa usikubali kukutana na watu wa design hiyo. Ila ukimaliza shule, umemaliza chuo kikuu, tutakwambia tu sasa, binti yetu umekuwa, wewe hauna boyfriend. Haya, mlete kanisani. Unamleta wapi? Unamleta kanisani. Lakini sasa hivi mwambie no, niache kwanza nisome. Na mimi nataka kuwa na nini? Na PhD, au sio eh? Wangapi wanataka kuwa na PhD? Nyosha mkono. Wengine wanaogopa. Kaka, wewe hutaki kuwa na PhD? Hutaki kuwa na PhD? Haujui eh? Uko darasa, uko form gani? Ah, ukikua utajua. Jamani, mdogo wetu yuko form gani? Form 1. Akikua utafanyaje? Utajua. Yaani PhD ukimaliza sasa hivi form 4 unakwenda 5 na 6, ndio? Alafu unakwenda chuo kikuu. Unasoma miaka 3 degree au 4. Alafu ukimaliza unakwenda kusoma masters miezi 18, utasoma miaka 2. Baadaye unakwenda sasa degree ya 3. Ndio inaitwa nini? PhD. Au sio? Aka jamaa katakuja kuwa kajitu kakubwa sana. Kapole, au sio? Mbona mnamuonea wivu jamani? Kristo tumaini letu. Kwa maana hiyo sasa, kuanzia leo ukikutana na mtu anakutongoza, mwambie ninaenda kukusema kanisani. Na ukija kumsema, njoo upige magoti hapa. Angalia pale kwenye tabernacle. Tabernacle ni ile sehemu, ni baada ya altare kuna nani ile inaong'aa ile. Pale Yesu anaishi. Hata sasa hivi tunavyoongea Yesu yuko wapi? Mwambie, Yesu, naomba uniepushe na hawa maharamia wa nafsi yangu, maana wanataka kuchukua nafsi yangu. Naomba unilinde, unitunze. Siku moja nitakurudishia sifa na utukufu. Kristo tumaini letu. Sasa hivi unaweza kuona kama naongea kama utani, lakini wakati utakapokuwa umefika na kama hutanisikiliza, unaweza siku moja ukalia. Na mimi najua unanisikiliza, au sio eh? Najua unanisikiliza vizuri na umefanyaje? Umenielewa. Unapokuwa umetumia kondom alafu nasema unakuwa umeua kiumbe. Yeye alivyofundishwa na mwalimu wake kaambiwa kwamba kiumbe kinajitengeneza pale ambapo fertilization imetake place. Yaani maana yake yai la baba na mama imefanyaje? Vimekutana, ndio kiumbe kinatengenezeka. Hapana. Mwanamke anapozaliwa, mtoto anapozaliwa anakuwa na mayai yake kamili. Sawa? Nasikia vizuri? Na kijana wa kiume anapozaliwa, anapofikisha kuanzia ule umri wa kuanza kubalehe, yaani maana yake pale ambapo anaanza kubadilika viungo, sura inaanza kuwa na vipele vipele kidogo na mambo mengine, sawa, yanapotokea, Sauti inabadilika na mbegu zinaanza kutengenezwa. Zile mbegu ni uhai, wale ni viumbe. Na nisikize vizuri, wale ni viumbe, lakini kwa kutokana na jinsi kwa ulipofikia mpaka saa hizi ndio maana walikuambia hivyo, lakini kwa dili unavyozidi kwenda kusoma juu watakuelekeza hivyo kwamba mbegu zile ni uhai. Mbegu ni uhai, ni viumbe. Umeelewana eh? Kwa hiyo kuanzia leo utambue hivyo. Pale ni mwalimu aliishia, lakini kuna secondary itaendelea baada ya pale. Nyingine jamani, wengine hamna maswali. Ngoja tumuulize dada hapa. Dada ana swali, alafu tutakuja kwako. Ulinyosha mkono. Mbona mnakuwa waoga muulizi maswali? Jamani, mmoja tu anauliza maswali.
Yeah. Kwa nimekuelewa kwamba yes, ni kwamba yote inakuwa tayari mbegu ambayo tayari iko ndani ya mtu. Sasa kama ni kweli kwamba mwanaume pale anapofikisha umri fulani anakuwa tayari ameshajitosheleza au mwanamke anakuwa ameshajitosheleza, kuna haja gani ya cooperation wakati mwanamke anakuwa tayari mbegu zake zimesha formed?
Maana gani?
Sasa it means hamna haja ya cooperation kwa sababu anaweza akayuse mbegu zake ambazo ni excess.
Kristo, yani iko hivi, hakuna uzao au kiumbe ili kusudi kiitwe sasa, kiitwe kiumbe, labda tuseme mtoto atoke, ni lazima yai la baba, mama ana mbegu, sawa? Mwanamke ana nini? Ana yai, na mwanaume ana nini? Ana mbegu. Sasa mbegu ni uhai, mbegu ni kiumbe, sawa, kilicho hai. Sasa ili kusudi kihaishwe na kuitwa mtu, ndio vinaunganishwa kati ya yai na nini? Na mbegu. Umenielewa? Ehe. Kwa maana ni kwamba mwanaume, kwa sababu nimesema ni mbegu ni uhai, sawa, vinaishi, kwamba anaweza akaviunganisha mwenyewe, haiwezekani. Na mwanaume atoe X tu, anatoa X na Y, si ndio? Mwanaume atoi X tu, anatoa X na Y. Sasa leo tusiongelee huko sana, sawa? Leo mimi nataka mniulize tu maswali ya ndani ya kanisa. Shida yangu ilikuwa nataka niwatoe kwanza huko nje, turudi ndani, hapo ndo tuongee vizuri, au sio eh? Kristo. Ehe, nani mwingine ana swali? Mbona wakaka tu? Ah, kumbe kuna dada. Wewe nimuulize kwanza na dada, au sio eh? Tutakuja.
Kuuliza mahusiano, kuna mahusiano ya kaka na dada na kuna haya urafiki kati ya mdada na mdada, kaka na kaka. According to the church, haya mambo ya LGBT hayaruhusiwi. Kuna wachache tunajua hayaruhusiwi, lakini sisi tunavyoenda mashuleni hivi vitu vipo. Mimi kama mtu anayejua namsaidiaje mtu ambaye ana practice, sio kwa kupenda, lakini imetokea yuko kwenye mazingira na ana practice this thing, na kwa sababu natakiwa kumsaidia, nafanyaje nimsaidie?
Jamani, mmemsikia dada yenu swali alilouliza eh? Mmeelewa kwanza? Mmemwelewa vizuri alivyoongea? Wewe umeelewa Kiingereza. Kuna ambao hawajaelewa Kiingereza kile. Wangapi hawajaelewa? Nianze kuambia kwanza swali lenyewe alikuwa anamaanisha nini. Wangapi hawajaelewa? Nyosha mkono, usione aibu. Sawa? Hapa kila mtu na ya kwake, au sio eh? Kila mtu na maisha. Kuna wengine kile Kiingereza wameelewa, wengine hawajaelewa. Wangapi hawajaelewa? Sasa naweza nikaanza kuongea kujibu swali ambalo hamkuelewa, au sio eh? Wangapi hamjaelewa? Najua hamjaelewa.
Yaani anasema kwamba hivi kanisa linazuia kati ya urafiki wa kaka na dada au dada kwa dada au kaka kwa kaka, lakini shuleni vipo na amewahi kuwaona ambao wameshapata shida kwenye hivyo vitu. Yeye kama dada au kama kaka anaweza akawasaidiaje wakatoka kule, akatoka kule huyo mtu? Yaani kwa mfano huyo mtu kamuona ana akti kidada wakati ni kaka, au ni kaka au ni dada, anafanya maybe wakati mwingine anafanya mapenzi maybe na wakaka au dada kwa dada. Yaani maana yake ndio explanation kubwa ya hiyo kitu. Na hivi vitu shuleni vinafanyaje? Vinatokea. Kama dada au kaka, moja ya responsibility ya kwako ni kulinda uungu wako uliowekwa ndani yako, Ukristo wako ambao Mungu ameutia wapi? Ndani yako. Unatakiwa utumie akili kama dada au kaka. Unakwenda taratibu kutengeneza urafiki. Maana ukienda moja kwa moja hawezi kukukubali, atakukataa, si ndio? Kwa hiyo unaenda naye taratibu, unaenda naye taratibu. Ukiona anaanza kukusikia, then unaweza kumwondoa, unaweza kumwambia, lakini why don't you stop this one? Kwa sababu gani? Na ukimwambia moja kwa moja mtagombana kabisa. Unaenda naye taratibu, unamfanya anakuwa rafiki yako. Akiwa rafiki yako tu, then unaanza kumuinduce vitu vizuri. Unajua maana ya kuinduce, eh? Eh? Unajua maana yake? Kuambukiza vitu vizuri. Vitu vibaya unaviondoa. Kwa hiyo unaanza kumwambia taratibu, ukifanya hiki kitu kwa mapenzi unayoyafanya sasa hivi, kwanza kama we ni mwanaume sasa hivi una umri wa miaka 18 unaanza kufanya mapenzi, ukifika wakati wa kuoa hata nguvu za kiume zitakuwa zimefanyaje? Zimepungua. Kwa hiyo wavulana ambao mnafanya mapenzi kabla ya wakati, mjue kwamba mtakapokuwa mmefika ule umri, nguvu za kiume zimefanyaje? Zimepungua. Alafu pili, kama ni dada, itakapokuwa imefika wakati ule unataka kuolewa na huku ulishaanza kufanya mapenzi maybe ya jinsia moja, huwezi kuwa na hamu ya kutaka kuolewa. You see that is nothing. Why don't I get married? Na kwa sababu unapokuwa unahitaji kile kitu unamfuata dada mwenzako, huwezi kwa kubali kuolewa kwa sababu utaona kama una waste muda wako. Kwa maana ni kwamba sasa unatakiwa sasa unaanza kumeducate, kumwambia ukifanya hiki madhara yake yatakuwa hivi. Moja, hautakuwa na hamu ya kutaka kuolewa. Na kaka pia unaweza kuwa una hamu ya kutaka kuoa, kwa sababu muda ambao wewe ulianza kuingia kwenye hayo mahusiano ulikuwa bado haujatimu, maanake ulikuwa immature. Sasa baada ya kuwa umekuwa matured, huwezi kuingia kwenye yale mahusiano. Maanake ni kwamba ukimsaidia vizuri akatoka kwenye hayo mambo, wewe kwa Kristo unatiki. Na sio kwamba ukiwa umejificha sana kwa Mungu unakuja kusali unafanyaje kwamba utakuwa hautafanikiwa. Utafanikiwa sana, utafanikiwa hata kama unataka kuwa tajiri, njoo unapiga magoti unamwangalia Yesu wa Ekaristiya. Kwa mfano kama sasa hivi tunakwenda kuabudu, Wakati wa kuabudu, fungua moyo wako, fungua akili yako, muite Kristo, mwambie sasa Kristo, nakuja kukuabudu. Yote ambayo nimewahi kuyafanya katika umri huu naomba unisamehe. Wakati tunaabudu, huwa unasali, unamuita Kristo, unamwambia vitu ambavyo umewahi kuvifanya vibaya na vizuri. Vizuri unamshukuru Mungu. Leo hii anza hivyo, mwambie Kristo, mimi ni mtoto mdogo, ninatumaini kwako, nitapata tumaini langu, nitapata haja ya moyo wangu, nitapata furaha ya moyo wangu, Nitatuliza nafsi yangu kwako. Ninaomba unibariki na kunirehemu yote ambayo nimewahi kuyafanya kwa kutokujua au kwa kujua. Kwa sababu kuna wakati mwingine kwa umri huu watoto wa kike mmeshapewa mizigo mikubwa. Moja, inawezekana mmeanza kupewa zile dawa P2 shuleni, ndio eh? Ehe, wanawaambia hasa wale wanaokwenda form 5 na 6 mara nyingi sana wanafanyaga hivi vitu. Mnapewa P2 wakati mwingine, na inawezekana mama amekufundisha, inawezekana rafiki yako kakufundisha, jirani kakufundisha. Zile kwa afya sio nzuri, zinaleta kansa. Ila wataalamu wa afya hawawaambii, wenyewe wanawaambia positive kwamba eti zinapanga uzazi. Lakini kadiri unavyozidi kuzitumia kwenye maisha yako zinakwenda, maana zile ukizitumia zinakwenda ule uchafu ile maana kuna yale madini yaliyo ndani ya vile vidonge yatakwenda kutumika. Yale madini yana proteins. Yaani nisiongee sana kitaalamu, inawezekana mtanielewa. Ngoja niongee kikawaida, kitoto kabisa. Yale madini ambayo yako kwenye vile vidonge yanakwenda kusababisha kukuharibu wewe dada, kukuharibu, na yanapokuharibu wewe yanaharibu na akili yako, unakuwa kaa chizi. Sasa wewe kubali, dadangu, mwanangu, unataka uwe kama chizi? Mimi ninavyowaona watoto wangu humu karibu wote nyinyi haya, yaani mnakwenda kuwa watu fulani wa maana, au sio eh? Ehe, kwa hiyo mtu akikwambia kuna hizo P2, kuna mwingine atakwambia kuchoma sindano, kuna mwingine atakwambia ututumie zile nini, kuna nini na nini, kuna sindano, kuna nini, kuna hivyo vidonge, ehe, alafu kuna vijiti. Mwambie mimi ni mchumba wa Kristo, ninaamini kwa Kristo, siwezi haribu utu wangu kwa sababu ya kutaka kukufurahisha wewe, nitabaki ndani ya Kristo. Sawa? Na maisha yako yanakwenda kuwa mazuri. Jipigie makofi. Wavulana waelewi, au sio eh? Ila wadada wanafanyaje? Wanaelewa. Kwa hiyo wadada msikubali, sawa? Ehe. Ili kusudi baadaye mje muwe hivyo. Dada, swali lako nimelijibu eh? Swali lako nimejibu eh? Mwingine, maana tunakaribia kufunga sasa. Hebu ulizeni maswali watoto wazuri. Hamna maswali? Ehe.
Hapa sina swali, nataka niongezee kuhusiana na ile swali ulilouliza pale. Umesema kwamba jinsi ya kumsaidia huyo mtu ambaye anakuwa tayari ashiriki katika yale mahusiano ya dada na dada au kaka na kaka, kwamba unakuwa unatengeneza urafiki naye mdogo mdogo ili uweze kumsaidia. Sasa hapo pia kunakuwa na mambo mawili, unaweza kawa unatengeneza urafiki naye afu at the end of the day ukawa addicted au ukashawishika na wewe, kwa sababu unapata kuwa anakuelezea, anakwambia mdogo mdogo. Kwa ili sasa uweze kukabiliana na hayo mambo, uweze kuprevent, unatakiwa kwanza uwe na roho wa Mungu ndani yako. Ukiwa na roho wa Mungu ndani yako, anaweza kukusaidia, akupe ile courage kwamba
Ngoja kwanza. Jamani, mpigieni makofi kwamba ukiwa na roho wa Mungu wapi? Makofi matatu. Ehe, endelea. Ehe.
ukiwa na roho wa Mungu ndani yako, anakupa ile courage na ile confidence. Hata ukimfuata ukiwa sasa unamsikiliza anapokuwa anakuelezea, Roho Mtakatifu anaweza akawa anakusemesha, anakwambia ngoja afanye kitu fulani, ngoja afanye kitu fulani. Lakini kama huna roho wa Mungu ndani yako, hata akiwa anakuelezea, na wewe utaanza kuimagine, okay, inakuwa ni hivi, inakuwa ni hivi. At the end of the day, yeye pia anaweza kushawishi tena umeingia katika hayo mambo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na roho wa Mungu ndani yako ili aweze kuongoza kwa kusaidia yote.
Pigieni makofi jamani. Kaka, umesikia uwe na nani? Na roho wa Mungu. Anasema roho wa Bwana yu juu yangu. Maana amefanyaje? Ah, ulitaka kuuliza swali au nishalijibu?
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nilikuwa nawauliza kwamba wamesema binti anapokuwa anameza zile mbegu na kitu kinaenda kutengeneza.
Mbona ulizi ya wanaume wenzako unauliza wakina dada?
Sasa ya kwetu bado tunaongea.
Wewe uko chuo?
Leo
Mwaka ngapi? You have a girlfriend, eh? You have a girlfriend. Uh-huh. Sikakao, muuliza.
Kwamba zile mbegu anapozimeza zinaenda kutengeneza kitu kwenye kinga kwenye uzazi wake.
Kinga.
Je, wale wanawake ambao tunasikia ni wagumba wanatokana na nini?
Kristo, ugumba kuna vitu vingi vinaweza vikapelekea. Cha kwanza, anaweza akazaliwa akiwa mgumba. Yaani kuna mtu anazaliwa alafu kwa bahati mbaya viungo vyake vya uzazi viko abnormal. Unaelewa? Mayai yake yako abnormal. Kuna watu wanazaliwa baada ya kuwa wamekuwa, kwa sababu ya staili tofauti tofauti ya maisha, mayai yake yanaweza yakaharibika. Sasa huyu anaweza akawa mwanamke, anaweza akawa mwanaume. Mwanaume mbegu zake zinaweza zikafanyaje? Zikaharibika. Sasa mwanaume mbegu zinaharibika vipi? Wakati mwingine kwa wale ambao tunatoka sehemu za baridi sana, unakuta tunaota moto, si ndio? Unapokuwa mnaota moto, umeacha miguu wazi, moto unaota. Unanielewa? Mnacheka nini jamani? Kuna vitu vinaitwa korodani, unazijua? Unazipasha moto, unaweza ukasababisha kuua uzalishaji wa mbegu. Mwanamke inawezekana ni lifestyle moja wao ni hizo kumeza hizo mbegu, au kuzaliwa ukiwa abnormal, au kula hivyo vidonge, au kutumia vijiti, vinaweza vikasaidika vikapelekea vikaleta side effect ya wewe kuwa mgumba. Tunaelewana? Kwa maana ni kwamba yani hivi vitu tunatakiwa tuvibebe, tuvikunje kunje kwenye mfuko mbaya, tukavitupe baharini, sawa? Ili kusudi tujue tuwe watu safi. Umenielewa? Mwingine tunakaribia muda wa kumaliza. Kuna swali nyingine? Jamani, kaka yenu mmemwamkia kwanza kaka yenu, hebu simama kwanza kaka. Wale ambao mko kuanzia mwaka wa pili, yani semista ya pili, sawa? Wewe si semista ya tatu? Ndio unaenda semista ya tatu au? Umaliza mwaka wa tatu. Maana yake unaenda semista ya sita. Ndio maana yake. Wale ambao wana semista ya tano, ya nne, mwambieni shikamoo kaka.
Tumsifu Yesu Kristo. Swali langu nauliza kwamba ni kwa nini ukideti na mwanamke au sex na mwanamke ambaye ana magonjwa kama kwa mwanaume ni rahisi kujulikana, yaani ukideti naye leo, kesho tu inakupa habari,
Sio leo, sasa hivi tu, baada ya dakika chache.
kesho inakupa habari.
Sio kesho, sasa sasa hivi baada ya dakika 15.
Lakini kwa mwanamke inakuwa ni vigumu kujijua kwamba ana lile tatizo.
Ndio hilo swali lako.
Ndio.
Kristo tumaini letu. Swali lake mmelisikia? Kwanza, kufanya sex kabla ya kuoa au kuolewa hairuhusiwi, ni dhambi. Umevunja amri ya ngapi? Ya sita. Usijaribu kuivunja amri ya sita, sawa? Kwa maana ni kwamba mwanamke sasa yeye mwili wake, yani uwezo wa kuresist, uwezo wa kupigana na magonjwa ni mkubwa sana. Tunaelewana? Uwezo wa mwili wa mwanamke ni mkubwa sana, lakini uwezo wa mwanamume ni mdogo.
Kwa maana hiyo kwamba kikija kipindupindu kwa mfano, akaugua mwanamke na mwanaume, mwanaume anaanza kufa kabla ya nani? Ya mwanamke. Kwa maana ni kwamba tu wanasema ni body immunity za mwanamume ziko chini compared na nani? Na mwanamke. Hiyo ni upendeleo kutoka kwa Mungu. Mungu amempendelea nani? Mwanamke, kumpa uwezo wa kuresisti magonjwa, kuresisti vitu ambavyo vinakuja kumuaffect, especially magonjwa yanatoka nje kuja ndani, sawa. Amempa uwezo mkubwa kuliko mwanaume. Umeelewa? Hiyo ndiyo sababu. Kwa maana ni kwamba haya magonjwa kama hayatatibiwa vizuri, kwa mfano wewe ulikuwa una gono, una kaswende, haujatibiwa vizuri, mwanamke anaweza akaendelea nayo. Sasa mwanaume anapokutana na huyu mwanamke alafu akamnyonya sehemu zake za siri mwanamke, mwanaume akamnyonya sehemu za siri mwanamume, anakwenda kupata kansa ya nini? Ya koo. Unaelewana wapendwa? Anakwenda kupata kansa ya koo, na kansa haiambukizwi kwa upepo, sawa? Yale maji ambayo yako kwenye vidudu vya kansa ambavyo kwenye in terms of maji vinapokuwa vinakwenda kwenye sehemu ambayo inakubali kutuamisha hivi vidudu na kuvifanya vikue, ndipo pale unapata kansa. Kwa maana ni kwamba mwanamke ana uwezo kukaa navyo hata miaka mitatu minne asijue, ila mwanaume ukienda sasa hivi ukafanya hiyo kitu, baada ya saa moja tu utakiona cha moto. Umeelewana? Kwa maana ni kwamba usifanye mahusiano kabla ya kufika umri wa mahusiano. Makabila mengi huwa yanaanza kuwafundisha kuwapeleka watoto kwenye unyago wanapovunja ungo wengine, si ndio? Ndio inakuwa miaka hiyo hiyo, ndio kaka anasema amefanya research. Wamefanya research. Wewe ulikuwa chuo gani? Ulikuwa chuo gani? Tengeru. Wao wanasema walifanya research, wamegundua kwamba watoto wadogo hasa kwenye makabila aliyoyataja huwa wanaanza kufundishwa, maanake wanapelekwa unyagoni. Sasa kwenye unyago inakuwa hivi, unyago hakufundishi matusi. Kwanza nataka niwaambie, kwenye unyago wanafundisha namna ya kwenda kuishi maisha ya baadaye. Hiyo ndio kanisa, ninaanza kujibu kwa kanisa ninapotaka. Yale mambo mema yanayofanyika kwenye unyago kanisa halijayakataa. Kwa mfano, unapokuwa mnafundisha mtoto namna ya kwenda kuishi, kwa sababu walikuwa wakifundisha miaka hiyo hayo mambo, kwa sababu mtoto alikuwa akimaliza darasa la 7 ana pa kwenda. Huku O level sekondari shule zilikuwa chache. Kwa mfano Dar es Salaam miaka hiyo ya kwetu sisi shule za private zilikuwa zifiki 3. Zilikuwa zifiki ngapi? 3. Shule za government zilikuwa ni chache. Sasa mnamaliza wengi, na watu walikuwa hawaendi maveta, hawaendi wapi. Maana yake ni kwamba ukimaliza, na wakati huo ulikuwa ukianza darasa la kwanza una miaka 10. Kwa hiyo ukimaliza ni baba au ni mama kabisa. Maana yake ni kwamba unakuwa trained straight uende kwenye familia. Sasa hiyo imekwenda kwa mila na desturi, wengine wameihalalisha kuanzia mtoto mwenye umri huo ambao miaka 11 alikuwa darasa la pili, ni bonge la mama wakati huo ilikuwa, kwa sababu alikuwa na afya, wanakula vizuri, wamepanda kweli kweli, hawaendi shule. Lakini kwa ulimwengu wa sasa hivi changes zipo, lakini mambo yapo. Kwa mfano, kuna wengine kwenye unyago watoto wanakwenda wanakeketwa kwenye huo umri mdogo, anafundishwa namna ya kuhendo mume, anafundishwa namna ya kuishi maisha yake yeye leo. Maanake ni kwamba sasa kanisa msimamo wake ni kitu kimoja, Linasema kwamba mila na desturi zilizo njema inapokea. Na hata ukiangalia kanisa, tulikuwa tupigi ngoma kanisani, sawa? Lakini wamekuja wameona ni utamadunisho ambao katika kusali unaongeza chachu njema ya mtu kujisikia yuko kwa Mungu wake, wakasema iko sawa. Kwa maana ni kwamba mila na desturi ambazo si sawa, kanisa linazikataa na linapiga vita kwa kutumia serikali yenyewe, kwa sababu kwa kutumia kanisa tu, ukitoka hapa kwa mfano ukaenda Ukerewe ambapo umesema wewe, sio mimi, umesema wewe, si ndio? Alafu ukakuta kuna hizo mila na desturi zinaendelea, alafu kanisa likasimama, na waamini wengi wanaofanya hayo mambo ni mmoja wa waamini wa kwetu maybe. Kwa hiyo unaweza ukaleta vita kati yetu, kati ya kanisa na watu wake. Kwa maana hiyo sasa, kanisa kama limeona, maanake ni wewe pia umeona, inabidi kuripoti kitu. Alafu watu walisearch wakaja wakasema walichokiona, then wakakaa wakasolve. Nia na lengo ni kutaka sasa kuwapeleka hao watoto wafike kwenye destination yao. Maana yake ni kwamba watu wengi, watoto wengi wanapotea kwenye huo umri, na wanapopotea kwenye huo umri hawafikii malengo yao, hawawi kama wewe. Maana hapo ukiangalia wengi sana hapa tunawazungumza mimi na wewe ambao umefanyia research, they won't understand. Sawa, even though wanayaishi wengine wanayajua, lakini most of them hawaelewi unachokisema. Ila hivi vitu vipo kwenye makabila huko vinafanyika, lakini kanisa alivisapoti. Umenielewa vizuri? Kanisa linavikataa, kanisa haliendi navyo, kanisa linasema mila na desturi hizo njema. Okay, kwa mfano kuwafundisha watoto unyago usiokuwa na mambo ya ajabu, linasema sawa. Kuwafundisha watoto namna ya kuishi kwenye ndoa, watoto ambao wanaingia kwenye ndoa kwa mfano wenye miaka 16, kanisa linakubali. Kwa sababu 16 tuna expect ni mtu ambaye anakwenda form 5, si ndio? Ehe, form 4. Unamfundisha namna ya kuishi, namna ya kupika chakula, namna ya kusalimia watu, namna ya kuishi na watu wengine, namna ya kuishi na Kristo. Hiyo inakubalika. Lakini zile mila na desturi zisizokuwa na maana, hizo kanisa nini alikubali na linazikataa. Kristo tumaini letu. Mmechoka? Waongo nyinyi. Hamjachoka? Hebu tusimame sasa. Baada ya muda mfupi tunakwenda kwa ajili ya kuabudu. Inatakiwa yafuatayo yaweke kwenye akili yako, sawa? Yaweke wapi? Kwenye akili yako. Weka mkono wako kifuani. Kila mtu aweke mkono kifuani. Mwambie, E Yesu. Tuseme wote, E Yesu, ninakutolea moyo wangu. Ninakutolea moyo wangu. Naomba ukanifanye niwe mtoto mwema, nikujue, ili kusudi niweze kukuabudu vema. E Yesu wangu, katika utoto wangu, katika ujana wangu, uniweke miongoni mwa watakatifu wako, wala usiniache. Nakuja mbele yako na juta yote ambayo nimewahi kuyafanya. Naomba ukanifinyange niweze kufikia ndoto zangu, kwani wewe ndiyo mfinyangaji. Ye Yesu wangu, ninakuabudu katika Utatu Mtakatifu. Unifanye kuwa chombo chema cha ibada.
na mwisho wa uzima nirudi kwako vema. Ee Yesu wangu, ninakutumainia wewe, ninakutumainia wewe, ninakuabudu, ninakuheshimu, ninakutukuza. Naomba unifanye niwe chombo bora cha ibada, nikawaheshimu wenzangu, nikawaheshimu wazazi, niondoe dharau, niwe na moyo wa kujifunza, niwe na moyo wa kupenda, na mwisho wa uzima huu nirudi kwako. Ee Yesu wangu, ndiwe tumaini langu, ndiwe kimbilio langu. Ninakuomba mafunzo yote niliyoyapata siku ya leo niyatie akilini mwangu, niyatie akilini mwangu, yakae moyoni mwangu, ili siku ya mwisho nitakaporudi kwako niweze kukutukuza, niwe karibu nawe. Amina.